Hilo daraja la juu, barabara za juu zinazojengwa pale Ubungo, nafikiri kama kuna foleni basi ni ya bahati mbaya, lakini sijui wale wa China wametengenezaje pale, sielewi. Na kwa nini zamani ilikuwa ifanyiki hii? Leo pale hamna foleni pale. Sijui wametumia teknolojia gani, mimi sielewi. Wakati mwingine nafikiri Waafrika nao tuwe kama Wachina, ingawa Wachina nao sio lazima tuende nao makini, lakini wametusaidia, wamejenga ile pale unapita hamna foleni, wakati zamani, sasa hivi ingekuwa ni shida pale Ubungo. Rais Magufuli anataka kujenga yale mabarabara ya kupishana juu ambayo tulikuwa tunaona Kenya kidogo, ukienda Ulaya. Leo Rais Magufuli anataka kufanya Tanzania, mtu akitoka Tanzania kuja hapa Dar es Salaam akute kuna barabara za juu. Ukitoka kwetu Mwibara huko, kama una mwenyeji hapa Dar, unaweza ukajikuta umerudi Chalinze. Kwa hiyo anajaribu kututengenezea nchi ambayo imesimama, ina miiko, ina misingi na wanaoheshimu haki za binadamu. Ingawa hapo napo kuna watu wanalalamika sana, tutajadiliana baadaye. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ukiangalia mfumuko wa bei unakuta mtu mwingine anakuambia sukari imepanda, si unga nini nini. Lakini unaweza kukuta kuna watu wanaimba tu vitu bei ghali, lakini ukiangalia hata shilingi yetu kwa wale, mimi sio mchumi, lakini ukiangalia wachumi wale, angalia dola tulipotoka, yani angalia ile dola na Mheshimiwa Rais alipo sasa, oanisha ile dola, ile thamani ya dola na leo. Tumejaribu kusimama pale, hatuendi, yani tuko pale, at least tumejaribu kuimarisha ile shilingi, kwa sababu ilifikia kipindi unakwenda kwenye maduka unaambiwa toa dola. Hili ni taifa huru, unataka watu wafanye manunuzi kwa dola Tanzania? It's nonsense. Rais ameondoa hayo yote. Unakwenda kusomesha mtoto shuleni unaambiwa lipa kwa dola. Sasa hii kwani ni Marekani au ni Tanzania? Rais Magufuli ameondoa yote hayo. Kwa hiyo kuna wakati lazima tumsifu kwa hatua alizozichukua za haraka haraka. Ndio wanasema kuna watu baadhi hawajamuelewa. Ndio maana unakuta anafanya ziara mikoa yote. Tulikuwa tunamtafuta rais anayefanya ziara. Tulikuwa na viongozi ambao mlisema wanakwenda sana nje, lakini mmempata rais ambaye haendi nje. Anakwenda Songea, Ruvuma, utamuona Namtumbo, utamuona Mwibara, utamuona si Arusha, utamuona si wapi. Ule mradi wa maji Arusha pale utakapokamilika, manake mkoa wa Arusha na jirani pale Moshi Moshi watakuwa hawana shida ya maji. Kwa hiyo kwenye mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Rais Magufuli kwanza mimi namshangaa kwa sababu amefanya mambo mengi kwa wakati mdogo, lakini unaweza kukuta mtu anamlinganisha rais kwa miaka 4. Wasubiri amalize miaka 10 alafu ndo turudi mezani kama hivi. Miaka 10 ishe alafu tunarudi mezani tuna discuss. Lakini kwa miaka 4 hii haya aliyoyafanya, maana sio kwamba tunasema hewa. Maanake kama ni daraja watu wanaona anafanya. Kama ni barabara za Mwenge Moroko watu wanaona anafanya. Kama ni kwenye meli maziwa anafanya. Kama ni kwenye mikopo ya elimu ya juu wanaona anafanya. Lakini Rais Magufuli hawezi, watu wanadhani kwamba kwa miaka 4 tu anaweza kaifanya Tanzania ikawa kama Marekani. Marekani ilitumia miaka 800 kufika hapo ilipo. Miaka 800 Marekani ndio ikafika hapo ilipo. Sisi tuna miaka 50. Unataka Tanzania ifanane na Marekani? Lakini mimi kwa mtazamo wangu na kwa maoni yangu, na naomba mnitafasiri hivi, Rais Magufuli angebahatika labda Mwalimu Nyerere angetoka tu pale, alafu akaingia rais aina yake, alafu akaongoza kama Nyerere alivyoongoza. Naongea mimi, yani najaribu kuangalia mbele. Hii nchi ingekuwa wapi? Kwa sababu moja anatufundisha Watanzania tufanye kazi. Maana watu walizoea kwamba unaweza kulala nyumbani, ikifika saa 12 una milioni 2. Anajaribu kutuamsha. Ukiwa chuo kikuu, umegraduate chuo kikuu, akili yako ifikirie kwamba unaweza ukapata ajira usipate ajira, Uwe na akili ya kutafuta. Anajaribu kutengeneza kwenye mazingira hayo kwamba Watanzania wakati mwingine tujue namna ya kutafuta. Wenzetu nchi jirani wanahangaika. Ukiangalia hapa Tanzania kuna miradi karibu 800 ya Wakenya. Tanzania ukienda kule hata benki moja ya Tanzania hamna Kenya. Kwa nini? Alafu unamlaumu rais. Una degree, una masters, una PhD. Rais anakutengenezea njia ya wewe kutumia akili yako uende ukawekeze Kenya, kawekeze Rwanda, kawekeze Burundi, kawekeze Kongo. Kama wewe ni mkulima, lima mahindi yako upeleke Kongo, upeleke Zambia, na ukiangalia Mheshimiwa Rais katika nchi zote za majirani zetu amekwenda Zambia, ana mahusiano mazuri sana. Zimbabwe, Kongo DRC, Rwanda, Burundi, Malawi. Ametengeneza mahusiano ambayo yanakufanya wewe Mtanzania, mfanyabiashara na mwenye fedha ukawekeze huko bila kikwazo. Ametengeneza miundombinu hiyo kwamba majirani zetu waliotuzunguka tumekuwa na urafiki mzuri sana na mahusiano mazuri sana. Utakumbuka tulikuwa na mkwaruzo na Rwanda. Rwanda hana bahari, sisi tunayo. Kwa lazima Rwanda atumie bahari hii. Hiyo hela inakuja Tanzania, inasomesha Watanzania. Kwa hiyo lazima tuwe wa kweli kwamba Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi mazuri, na nashukuru kwamba Watanzania wengi wanamuelewa kwa sababu mama ntilie hawajaachwa nyuma, bodaboda hawajaachwa nyuma, ni watu wengi. Unapozungumzia mama ntilie, kuna viongozi, sisi ninavyojua, mimi mwenyewe mama yangu alikuwa ni mkulima tu, sometime anapika vitumbua, na mzee alifariki muda mrefu sana, lakini ametusaidia kwa kuungaunga hivyo hivyo, umeelewa? Kwa hiyo watu wengi tuliozaliwa na kufanya kazi katika Tanzania, familia zetu ni za kawaida. Yaani mtu anakusomesha unafika chuo kikuu kwa sababu mamako anapika vitumbua. Sasa lazima uheshimu. Kwa hiyo kupika vitumbua ni biashara ambayo inatakiwa itambuliwe na iheshimiwe. Imetoa wasomi wengi, imetoa madaktari, imetoa manesi, imetoa walimu. Mama ntilie anasomesha mtoto mpaka chuo kikuu. Sasa Mheshimiwa Rais Magufuli anawaheshimu. Ndio maana akasema mama ntilie wasinyanyaswe. Boda boda wanasomesha watoto wao wasinyanyaswe. Machinga wote wasinyanyaswe. Na wanafanya kazi hivyo. Sasa sisi tukija mjini hapa tunajimambafai hapa, mama yako amekusomesha vizuri, ukishapata pesa ukikamatwa hatuna mtu hapo, unasahau mama yako na babako. Tuwe na utamaduni wa kurudi nyumbani kwetu na kuwasaidia wazazi wetu. Unapofanya kazi chini ya utawala wa serikali ya awamu ya 5, ukarudi nyumbani kwenu kumsaidia mama yako kwa hicho hicho unachokipata kama ni kidogo, Mwenyezi Mungu anakubariki. Na tuwe na utamaduni huo, kusaidiana Tanzania kwa Watanzania, tusaidiane penye kusaidiana, tufanye hivi. Lakini unaweza ukakuta wakati mwingine kuna utamaduni unataka kuibuka wa kijinga sana, kwamba mtu anamuona jirani yake ana tatizo, alafu yeye ana uwezo kidogo anashindwa kumsaidia jirani yake. Ni mambo ambayo hatupaswi kuya entertain. Tunatakiwa tuhubiri mambo ya kusaidiana, umoja, mshikamano. Yaani Watanzania tumeelewa hivyo. Hata mimi ningependa kuwashauri hata wabunge. Unajua unapokuwa mbunge wewe ni mwakilishi wa watu wa jimbo. Kuna wagonjwa, kuna mama ntilie, kuna machinga, kuna mama wajawazito, kuna wazee, kuna wewe ndio unakwenda mle kusema hayo. Sasa kuna siku moja niwape kisa kimoja. Nitembea jimbo moja hivi, siwezi kulitaja, nisimharibie huyo mbunge, kwa sababu nikakuta nyumba moja hivi, huyo mama ana miaka 70, amezaa watoto watatu. Yeye anaumwa tabani kabisa. Yaani unajua ile kuumwa, anaishi nyumba ya nyasi. Anaumwa yeye ana miaka 70. Alafu Kuna mtoto wake wa kike, yeye naye ni mgonjwa mahututi, haamki, kalala, ana mwaka wa 3 yuko kitandani. Ana mtoto wake wa kiume, yeye alikuwa anavua. Cha ajabu na yeye akaanza kuumwa, yani mikono yote hii ikafa ganzi, hivi ndio alifanya kazi na miguu. Miaka 3 wako ndani, hakuna mtu anayejua. Yaani pale kuna mtendaji, kuna diwani, kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna mbunge, kuna DC. Inasikitisha sana. Inasikitisha kuona kwamba watu wanakuwa na nafasi alafu wanazitumia kukaa ndani na kupigwa na kiyoyozi tu. Mimi naamini Mheshimiwa Rais Magufuli, kama watu wangefanya kazi kama anavyofanya Mheshimiwa Rais Magufuli. Mzee yule ana huruma sana, ndo tatizo lake pia ana huruma. Mimi nadhani nchi hii sijui tufanyeje, yani labda tu ikifikia kipindi kama tupitie sheria ya sijui tufanyeje, labda tufunge watu maisha. Ukiwa mtumishi wa umma alafu unakuta kuna mtu umekula pesa pale za umma alafu ikathibitika umekula. Mimi nadhani tuna utamaduni wa kufunga watu maisha. Labda unaweza ukafika. Lakini nilisikitika sana kumwona yule mama na familia yake yani hawana msaada. Nilisikitika sana. Kuna mbunge hapo na hao wote ni wataji. Kwa nchi yetu hii kama tungefanya kazi kama akili ya Mheshimiwa Rais inavyokwenda na wote tukafanya kazi kama Mheshimiwa Rais anavyofanya kuanzia kwenye mtendaji wa kijiji mpaka pale ngazi ya uwaziri, tungekuwa mbali sana. Lakini kuna watu wanaleta mchezo kwenye kazi. Rais anakimbia, wao wanatembea. Mheshimiwa Rais anakimbia, wao wanatembea. Maendeleo ya Tanzania yanaletwa na Watanzania wenyewe kwa kufanya kazi kwa bidii bila kuonea mtu. Utamaduni wa Mtanzania ni kusaidiana, kujuliana hali na kusalimiana. Ndio mimi nasema tumuunge mkono sana Mheshimiwa Rais, ana nia njema. Na kama kuna mtu ambaye anafikiria fikiria kuharibu amani hii, mimi nishasema kwamba huyo mtu hapaswi kuonewa huruma hata kidogo. Yaani ukiona kuna mtu ana viashiria vya kuvuruga amani, huyo mtu ni wa kumshughulikia immediately. Yaani hata aibu tusimuonee. Na ikiwezekana awekwe hata mahabusu, hata afungwe huko na watoto wake wasimuone na mkeo wasimuone, yaani apotelee huko. Mwenye viashiria vya kuvuruga amani ya nchi hii. Sababu amani ya nchi hii haina dhamana na mtu. Ni amani ambayo tunapaswa kuilinda kwa nguvu zote na sio kuogopa mtu, ni kwa nguvu. Yaani sio kwamba tunabembelezana kulinda amani, ku maintain amani ya Tanzania, hakuna kubembelezana. Ni lazima. Yaani ni kwa nguvu nchi hii iendelee kuwa na amani. Unachokipata ule na familia yako kwa furaha, mwisho wa wiki uende bar ukafurahi, uende hoteli ukafurahi, hivyo. Kwa hiyo kama kuna viashiria vya mtu anayetaka kuvunja amani yetu, ni kumshughulikia tu bila kumwogopa. Apotelee mahabusu, yani asionekane tena katika uso wa dunia, ili nchi hii iendelee kuwa moja tu. Kwa sababu matatizo yapo tu. Ukienda Marekani pale ombaomba wapo. Marekani kuna ombaomba. China kule kila siku ni maandamano, wako ombaomba, lakini wanalinda ile amani kwa nguvu zote, kwa gharama kubwa. Ndio maana leo yale mataifa yanapiga hatua, kwa sababu hawana utani na mtu yoyote anayetaka kuvunja amani ya mataifa hayo. Hawana utani hata kidogo. Yaani haiwezekani uwe na nchi ambayo haina maskini. Yaani maskini wanakuwepo, lakini inategemea ni serikali inafanya nini. Wajibu wa serikali ni kuwasaidia maskini waondokane na umaskini. Lakini nchi kama za kwetu hizi za dunia tatu unakwenda polepole. Ndio maana Mheshimiwa Rais anajikita sana kwa maskini. Yaani anajaribu kuwasaidia maskini sana, wengi anataka kuwanyanyua maskini. Mimi leo na kampuni ya mwaka wa 4 huu, nimefungua 2016. Si ni utawala huu wa Magufuli. Mimi natoka familia maskini tu kabisa. Yaani zile familia maskini kabisa, yaani mimi ndo nimetoka huko. Na wala usio kaona nimevaa koti ukadhani mimi mtu wa maana, hamna chochote. Yaani mimi ni binadamu tu wa kawaida kama mlivyo nyie na watu wengine. Na huwa sipendi. Mimi kuna mtu mmoja aliniita eti mheshimiwa, nikamwambia mimi ni mheshimiwa wapi? Kelele wale.
Ukasema sasa sisi kila mbunge achange kwa hela yake, kila mbunge achange tu 100,000 tu. Tunakwenda kutatua tatizo la maji vijijini. Mimi nimejenga visima viwili huko nakotoka. Kisima kimoja milioni 1 tu. Hivi ukienda bungeni mle mkachangisha wabunge wale, kila mbunge na shilingi 100,000. Tunaanza ni mikoa mingapi yenye shida ya maji na majimbo mangapi? Haya, tunakwenda mikoa mitatu. Kila kisima ni milioni 1 mpaka 2. Ukiweka na ile labda milioni 3 hivi mpaka 4, 5 huko. Hivi kweli leo hii kuna shida ya maji? Kwa hiyo kuna watu humu wanapewa mamlaka, wanataka rais afanye. Yaani rais ndo anataka rais ndo aje afanyie, awabunie kwamba fanyeni hivi, wakati kwa hapa madaraka. Swala la maji ni yani kuna uzembe wa hali ya juu sana. Dar es Salaam mimi namshukuru sana jamaa DAWASA. Dar es Salaam kwa nini huyu wa DAWASA hii kazi hii akili yote hapa DAWASA Dar es Salaam situmike mpaka Mara ambako hamna maji, au Ruvuma huko, au Singida au Dodoma? Tunataka madawati shule nzima. Mbona rais afanye alivyoingia? Kwani hawakuwepo watu? Tunataka vitanda kwenye mahospitali. Watanzania hata watumishi wa umma tu unaambia sasa tunataka tununue dawa kama serikali ina shida. Hayo ni maoni yangu na ninavyofikiria mimi. Tunataka tununue dawa za mama wajawazito.